Kwa mke wangu mazoezi siku mbili tu hauli ubwabwa. Kwa pilau unatuachia sisi. Diet tumeanza. Kwa hiyo nini? Ni naona ndizi hapo, mayonnaise au majani gani?
Hii saladi, ndizi, zabibu na tanzaku.
Sasa kuku mbona na mafuta sasa? Sasa diet unatakiwa ukiwa full unafanya diet full. Ah, we mtu wa hovyo kabisa. Umechukua wewe hapo, ngoja nikwambie, chukua ubwabwa, kula zako, mazoezi fanya yako vizuri. Mimi nakushauri utakuja kujiua. Hela unazo, unaishi vizuri. Yaani nini ujitese kula mke wangu? Kula nenepa. Kula nenepa. Yaani hoja kula tu umekwepa kote huku umeka nini umeka hapa umeka kuku kakoga na mafuta huko. Bwana team Manchester eh? Team Man U moja. Haya, game hiyo inaendelea. Bado Manchester wanaongoza moja. Niko na team diet hapa. Kwa mke wangu mazoezi siku mbili tu hauli ubwabwa. Kwa pilau unatuachia sisi. Diet tumeanza. Kwa hiyo nini? Ni naona ndizi hapo, mayonnaise au majani gani?
Hii saladi, ndizi, zabibu na tanzaku.
Sasa kuku mbona na mafuta sasa? Sasa diet unatakiwa ukiwa full unafanya diet full. Ah, we mtu wa hovyo kabisa. Umechukua wewe hapo, ngoja nikwambie, chukua ubwabwa, kula zako, mazoezi fanya yako vizuri. Mimi nakushauri utakuja kujiua. Hela unazo, unaishi vizuri. Yaani nini ujitese kula mke wangu? Kula nenepa. Kula nenepa. Yaani hoja kula tu umekwepa kote huku umeka nini umeka hapa umeka kuku kakoga na mafuta huko. Bwana team Manchester eh? Professional kabisa huyo. Siku hizi tunaogopa kuibia wake zetu, maadui ni wengi sana. Kwa hiyo ukitaka kwenda saluni, kijana mtaalamu anakuja anafanya vitu vyake hapa. Unatulia zako.
Kinyozi mwenye kipaji,
Kinyozi
kinyozi mwenye kipaji.
mwenye kipaji, mtu wa maana kabisa, mdogo wangu wewe. Unatuokoa. Unatuokoa sana, maana maadui ni wengi, wanatolea macho wake zetu.
Unaepuka watesi. Watesi. Unaepuka watesi.
Kabisa kabisa. Watu wanatufuatilia wake zetu. Kijana wa maana kabisa huyu. Mwenye kipaji chake. Nimesema mimi nimependa full package uliokuja nalo. Yaani hapa hakuna kinacho.
Kinachokosekana
Ukitoka hapo unakuja kunyoa mimi juu kule.
sawa,
Mimi unanyoa kokoto fulani hivi. Yaani mchongoko fulani unaonekana hatari.
lazima unyooke.
Lazima unyoke, mtu wa maana kabisa. Wala kupanga kunibia mke wangu wameula wachuya. Siku hizi haji saluni. Expensive life. Watu wapo juu kwenye rooftop wanacheki football. Niwakumbushe tu, hii ni waterproof, nchi 100. Waterproof. Maisha haya hayajawahi kupatikana toka tumepata uhuru. Mindinga minyama imepaki juu chini pale. Niko na kijana wangu, kijana sio wa hovyo huyu. Expensive life, Madus Omar Madus. Upo kwenye jumba la bilioni 1.3. Bilioni 1.3. Expensive life. Expensive life, Madus Omar Madus.
Tunamtazama mnyama
Mnyama anavyomnyosha mtu.
anavyomvunja mtu.
Expensive life, nchi 100 hii hapa. Hii hapa, hii hapa. Watu kama vile tupo taifa uwanjani. Jamani, yeah. Yeah, watu wanahisi tupo taifa. Expensive life, look at her, look at her, look at her, look at her. Sio umependeza, look so beautiful mke wangu. You look so amazing. Bwana mdogo wangu upo vizuri kwenye kunyoa, eh? Uko vizuri sana.
Asante sana tajiri wangu, asante sana.
Expensive life. Expensive life. Madus, Omar Madus. Jamani, hii ni waterproof, inashinda hapa, inakaa hapa. Mwizi kuingia hawezi kwa sababu kuna electric fence. Yaani mwizi atakuja vipi kuiba? Check your electric fence. Mungu wangu, Mungu anipe nini jamani mimi? Mungu anipe nini jamani? Expensive life. Hizi ndio zile
Na tayari Simba anaongoza 3-0.
expensive life. Expensive life. Na huyu ni Advocate Mnira, huyu ndio mwanasheria wangu. Leo amekuja nyumbani hapa tunaangalia game, lakini mwanasheria wangu amekuja tuna discuss mambo tayari. Ukiona nipo na mwanasheria wangu ujue kuna jambo. Twende tukawini kesi hiyo.
Huyu ndo mwanasheria wangu, advocate, wakili msomi. Asante sana wakili msomi leo kakuja hapa. Niko na wakili msomi. Mke wangu, anything? Peace. Nipo na wakili msomi. Tupo tunaangalia Manchester wanavyoaibika hapa.